Mambo vipi mtazamaji wa Wispoti TV, mwanafamilia namba moja wa michezo. Karibu tena hapa kwa mzee wa Pila Sapeda Pila Zuku Mselebende. Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Pengine unaweza ukawa na shauku kubwa ya kusikia kile ambacho unatamani kusikia kutoka kwake akikizungumza kikihusiana na klabu yenu ya Simba Sports. Yale yanayoendelea, maumivu mnayoyapitia, nadhani ni lipi alilonayo leo moyoni mwake na anatamani kulitoa ili aachilie moyo wake. Ana safari ya kuitafuta Singida kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yake. Bado ina kibarua na ina michezo na maisha lazima yaendelee licha ya kuwa tayari wameshatoka kwenye CRDB FA. Huko wameondoshwa kwenye hatua ya 16 ambao walikuwa wanaitafuta hatua ya robo finali, ambao wenzao majirani tayari wapo hatua ya robo finali. Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni, huwa gani?
Bana, niko fresh, niko fire, niko moto, niko danga che kama unavyoona, niko shega. Wale wote kwa wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Kama ulivyoona ndugu yako, niko fresh, nimetulia pasi na shaka na yote, nipo balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Niko vizuri, niko fire kama unaniona ndugu yangu, niko vizuri.
Chama la Arsenali, lakini juu tunaona Simba na Yanga fulani hivi. Arsenal na Simba zipishani, nyeupe na nyekundu ndo rangi zao.
Unajua sisi watu wa football long time, wako wakubwa zetu wengine walikuwa wako Liverpool tangu miaka zamani. Sisi wengine ndio tulikuwa tuko Arsenal, wako wengine wako Manchester United, wako wengine Newcastle, wakina Kikwete hao. Kila mtu na timu yake. Ukiangalia kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, niko Simba Sports. Boss wangu Grant Swebe Mambange Grant, yeye yuko Liverpool we. Kama unavyoona Ulaya timu yangu ndio hii.
Arsenal.
The Gunners.
Bana, hawa the Gunners ni washika mitutu. Lakini sasa hivi wana Simba wengi wanaona kama wao ndo wameshikiwa mitutu. Furaha ambayo wanahitaji kuipata kutoka kwenye timu hawaipati. We sijui kwa upande wako imekaa vipi? Maumivu ambayo wana Simba wengi wanayasikia, nawe ni miongoni mwao?
Awali yote naendelea tena sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, wapenzi na wanachama wa Simba Sports. Tunapitia nyakati ngumu, nyakati nzito kwelikweli. Ukiangalia tumeanza na Al Ahly nyumbani tukapigwa goli moja, tukaenda Misri vile vile tukapigwa vile vile. Tumerudi tumeenda Kigoma, nafikiri watu walioenda Kigoma wenzetu walipata bahati ya kwenda, sisi kidogo mambo yalikuwa yameingiliana, shughuli zile, ratiba za kazi na mambo mengine.
Ratiba za kazi na
Na unajua sisi wengine tukisafirigi huwa tunatumia fedha zetu mifukoni, kwa hiyo kidogo ratiba ilikuwa Pasaka ile, na unajua wengine sisi tuna familia ndefu kama treni vile urefu wake, kwa hiyo kwenye Idi nao tuko yani mambo yanakuwa yameingiliana, na sasa unapoangalia mwenyewe unapo kiwango budget yako iko vipi, budget kidogo iliumba, kwa hiyo Kigoma tukutokea.
zinatupa tight.
Kwa hiyo matokeo kama kawaida ilipo Simba nipo, kwa sababu mimi kwenye Simba Sports niko long time sana.
Lakini Simba yenu mpo nayo.
Miaka mingi sana niko ndani ya Simba. Na kumbukumbu hata tuko makao makuu ya klabu ya Simba, tuko na mzee wetu marehemu Kines yule. Kipindi kile Kines mzee wetu ilikuwa wachezaji wetu pale tunamtuma marehemu Kakobe akachukua wachezaji kule kwenye uwanja wa Kines waje makao makuu ya klabu ya Simba pale, tunachangishana tuwape chapati tuwape nini tulichokuwa nacho waondoke. Sasa baada pale baadaye ndo mambo yakawa bwana haiwezekaniki, mabadiliko ndo kama ulikuwa tuna uwanjani mabadiliko mabadiliko. Kweli 2018 tukaanza formula ya mabadiliko ndo iliyotufikisha mpaka hapa hivi sasa tulipo.
Ya mabadiliko
Wengi unajua kwenye mabadiliko kuna nyakati wako ambao watakuwa wanaumia, wako watakuwa wanaumia sana. Yani ya mwezi mpaka mfikie nchi ya ahadi. Hata Waisraeli wakati wanaingia zao katika nchi ya ahadi pamoja walikuwa na Musa. Lakini Musa kubatika kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo wale tulikuwa nao kipindi kile katika kupambana nao kwenda nao kwenye mabadiliko, hata ukiangalia Transpopo naye katika watu tulikuwa naye katika mabadiliko naye hayupo. Kwa watakuja wengine ndio tunaenda. Namshukuru Mungu, mwezi Januari tuliingia kwenda kuimalizia ile katiba yetu kurekebishwa kwa maelezo ya serikali. Tulipeleka pale katiba yetu, kwa hiyo tunaisubiria serikali tuamue kesho, kesho kutwa, basi mwekezaji wetu ayafanye yale ambayo yanayotakiwa ndani ya Simba.
natakika kufanya.
Wengi sana tunaumia kwa haya matokeo tunayopata, tunapitia nyakati ngumu sana, na hasa sisi wengine ambao tunaonekana mara kwa mara na timu yetu ilipo, unapokwenda tupo, tunaumia kweli kweli. Yani sometime unakutana na mwana Simba anakwambia bwana pasi milioni vipi, lakini ndio hivyo, ndio football ilivyo. Tunaumia wengi kweli kweli, tunaumia wengi, lakini ndio football, ndio football. Na ukiangalia hata ile Kigoma, nikiangalia goli tulilofungwa unafikiri mwenyewe umeona.
mazingira yake, imepigwa kona, mchezaji wetu kuruka, kimeingia.
Kitu kipo.
Kwa hiyo mchezo wa mpira una matokeo kikatili. Kweli tunapitia nyakati ngumu. Nachoambia tu wana Simba zangu, tunaumia wengi, lakini ndo mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ndivyo jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaumia, lakini ndo hatuna jinsi. Kwa hiyo tumweke Mungu wetu mbele, tunapitia nyakati ngumu, lakini najua kila mtu anaumia. Tuendelee tu kuisupport timu yetu hapa ilipo. Wako waliokuwepo na wako watakaoondoka, wataiacha Simba yetu pale ilipo. Kwa hiyo sisi tuendelee kumuomba tu Mungu wetu atufikishe pale tunapohitaji timu yetu iwepo. Katika kumbukumbu zangu mimi hapa, mzee wa mipasi milioni, hasa nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, wakati 2018 tunaanza ile mabadiliko, wote tumewasha moto, tunataka kweli mabadiliko. Tukiangalia timu hali zofolo hali. Hali zofolo hali, tupate tajiri, na tajiri yule akasema atajenga uwanja mkubwa wa kisasa. Tukaona maisha ndo haya. Mambo yarekebishwe 51% kwa 49, tukaona hapa sasa.
Mambo shega.
Kwa mpaka hapa tunapofikia naona ndo naona sasa naendelea. Na ukiangalia kuanzia ile 2018 tulikuwa hata Afrika tujulikane ile kisawasawa, ile kisawasawa ile kujulikana. Kwa 2018 ukiangalia 2018 mpaka leo hii sasa hivi tumebatika tangu 2018 mpaka leo tulibatika kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tukaja tukachukua FA mara 3. Katika hii mfumo wa mabadiliko japo alikuwa bado hajakaa sawa sawa. Hapa hapa tukajikuta ndani ya Simba Sports tuko namba 5 barani Afrika kwenye huu mfumo wa mabadiliko. Ndani ya hii Simba yetu hii, umeona kakangu?
Hapo ni sehemu ya mafanikio ambayo sasa amefanikiwa kuyapata toka 2018 mpaka sasa hivi.
Ndio tunaenda, tunatoka utotoni sasa ndio tunaelekea ukubwani.
Mnakuwa.
Hata Afrika sasa hivi ukiongelea Simba, Afrika nzima inajua Simba ni timu aina gani. Na sisi Mungu katujalia mashabiki, na sio mimi peke yangu, mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima wote tumepata nafasi, tumeonekana sisi ni mashabiki bora barani Afrika. Tumepata hiyo thamani, tumethaminiwa. Na hii nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports popote walipo. Yaani ukipita shabiki wa Simba popote ulipo, hata kama uko mkoani, uko wapi, ujijue na wewe katika mashabiki bora barani Afrika, na wewe vile vile upo. Tumetoa Simba, timu yetu ya Simba Queen imefanikiwa kuingia nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Umeona, yani kuna mambo mengi katika tawala hizi hapa za kuelekea katika mfumo wetu wa mabadiliko tukiwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji.
Sasa Simba Ulaya, watu najua wanachojiuliza ni kwamba katika nyakati hizi ngumu ambazo Simba inapita na wana Simba wanapitia yale maumivu, hawaoni sauti ya kiongozi ikizungumza. Wengi wanalalamikia hapo na wengi wanatupa lawama, kejeli, fedheha kwa viongozi kwa sababu hawajatokeza. Ni kama timu imebaki ya Ahmed Ally tu kwenye kuzungumza huko,
Timu yetu jua sasa hivi ndio nasema tumekwenda tofauti. Tofauti na ile miaka zamani, unaona mwenyekiti ndio anaongea tu. Umeona eh? Katibu si anaongea. Sisi sasa hivi tuna msemaji analipwa mshahara kuongelea yale ya Simba.
ambaye ni Ahmed Ally
Ahmed Ally anakula hela ya Simba, mshahara analipwa kwa ajili ya kuongelea yale ya Simba, anapewa mrejesho, kaongea hivi, anaongea.
ya Simba.
Ndio Simba Sports hiyo tulikokwendea sasa hivi katika mfumo wetu huo.
Ndio ngazi ya wawakilishi kwa viongozi ndani nini wanazungumza.
Ngazi ya utendaji mwingine ndo kuna CEO Imani Kajula. Umeona eh? Kwamba leo tumepata udhamini sehemu fulani, tumekwenda hivi, tunataka tufanye hivi, tumekwenda hivi, tumefanya hivi. Na juzi kati hapa kama tuliona walikuja wale jamaa wale wenye sasa hiyo kadi uipate lazima uwe na 1.5 milioni.
Milioni 1.
Kwamba kwenye mambo yote ya Simba yale makubwa makubwa bwana, tunataka tufanye hivi, tufanye kile, tufanye kile, na wewe kwa kadi yako 1.5 milioni unaingia mle. Sasa sisi wengine tena hiyo uwezo sisi hatuna, sisi huku kwenye wanachama tu Si kwenye wanachama kwa mwezi 1000 basi maisha yanaendelea kila nyakati na nyakati zake.
Maisha yataendelea huko.
Najua wana Simba wengi wameumia sana, hakuna soumia, tumeumia sana tena sana. Na nachoambia wana Simba zangu, mnyama Simba, kwa nini wazee wetu waliamua kumuita ule Simba? Katika 100% 75 mnyama Simba anapata tabu sana kupata kitoweo.
Na ndivyo ambavyo wanapitia hivi sasa.
Na hata siku hizi ujue tunaangalia, ukiangalia kwenye ma TV unaona historia ya mnyama Simba, ukiangalia wale jamaa ni safari nani wale.
Safari Tanzania.
Wale ukiangalia mnyama Simba unamuona jinsi anavyopata tabu kupata kitoweo. Unaona?
Si kazi rahisi.
Kwa hiyo sisi wazee wetu ile logo walivyoweka ya mnyama Simba, walishagundua kabisa Simba hatupata matokeo kiurahisi rahisi. Lazima struggle. Kwanza mwenyewe shabiki ukijua na mimi Simba, hutaki kukata tamaa.
Usitumie kwamba kweli tunaumia wengi. Ukiona kwamba hapa tumefungwa, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, timu inakwenda hivi, tunafanya vile. Unajua kuna masuala mengine sometimes unayo unamwangalia nani? Unamwangalia kocha wetu. Vitu vingine inabidi lazima umwachie kocha.
Benchika kama Benchika.
Kwa mfano kocha tulompata sasa hivi tofauti na wale makocha wa zamani. Huyu kocha sasa hivi kwanza atakiwa hata kuingiliwa katika upangaji wake wa timu.
Hapaswi kuingiliwa.
Yeye hataki. Na ukimpakia timu kaondoka. Haya yake mwenyewe kocha haya. Anapanga kikosi yeye mwenyewe. Na ndio maana matokeo yakitokea anaumia yeye na tunaumia. Na yeye anaumia kweli kweli. Sio kwamba tunaumia sisi peke yetu, mpaka yeye kocha vivyo anaumia. Na huwezi kumwingilia mwalimu, lakini unaangalia kwa mfano timu tumetoka nitegemea tulivyoenda Misri, mimi najua kule ataenda kujilipua.
Misri.
Ulichokuwa nacho unakitegemea, tegemea kule angeza na kina Fred na kina, lakini nafikiri formula yake mwenyewe akaona asianze na wale. Akina Chesambi wale, akina Kalabaka, kuna ule barua tu mtu wa prison.
Barua.
Nikajua wale labda kapumzisha labda na mechi na Mashujaa labda watacheza.
Lakini hakuna.
Sasa nikaona sijawaona wale, nikaona baadaye unajua kama Ladi Luis Menino Mozambikiano unamuona eh?
Louis.
Juzi ni jana nilipata bahati kurudia kuangalia, walikuwa wanarudia Azam. Mechi yetu na Platinum ya Zimbabwe nafikiri ile.
Bana, ile woinda.
Nilimuona Kamaladi mle Luis Menino kapiga chenga watu zaidi ya watano. Unaona, yani unaona timu ina.
Ile wida ilikuwa ya moto hivi.
Sasa mimi sielewi, kwa mfano ukiangalia Luis Menino na mwalimu sijui kuna tatizo gani sijui. Kabaraka sielewi kuna nini. Unajua mpira sasa hivi unachezwa na madogo eh?
New generation, damu inachemka.
Ah, wengine unaanza ndo Simba tunapokuwa, yani ndo Simba hii unatoka B unapeleka A unapeleka B, ndo football. Kwa hiyo haya mengine siwezi kumwachia kumnani mwalimu, nafikiri labda mwenyewe nafikiri ndo ratiba zake. Na tumepata sare, na ukiangalia sare matokeo yake tukaenda kwenye matuta.
Mbinu, yani mbinu zile.
Tumekwenda kwenye matuta, amna mtu asomwamini Salim. Ni kipa mzuri na alisababisha hadi tukachukua ngao ya hisani.
Pale Mkwakwani.
Mkwakwani ni kipetu mzuri sana. Lakini matokeo hayakuwa rafiki. Tumefungwa kwa penalti. Sasa mi bidi mtu wa football, sikuona mtu wa kumlaumu. Nikajua ndio football jinsi ilivyo, na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana.
Na ndo kama yale.
Sana. Sikukuu mbili kwangu zimekuwa ngumu.
Idi na Pasaka.
Idi na Pasaka kwangu zimekuwa ngumu sana sana.
Pasaka umeambulia kipigo kwa Ali.
Sana, yani sana, hadi familia yangu, mke wangu na watoto wangu, yani wamenionea sana huruma. Nikamwambia baba, mpira utakuua. Maana atakula kwenye ni kwa siri yani.
Kinapitaje?
Lakini ndo football, nimevumilia. Basi ameisha. Lakini sasa pamoja tunakokwendea matokeo tuliyopata, sasa na washangaa hata wana Simba wenzangu baadhi hapa sasa ndio imekuwa chanzo cha kwanza kuwatukana wenzao wengine, kutukana wachezaji, kumtukana ambaye ile Simba tuko namna hiyo.
Na kuna namna mnaonekana kama mnaulinda sana uongozi kwa kukingia kifua, kuusemea mazuri. Hali ya kuwa wengi wanaona kama vile hawafanyi majukumu yao vile inavyopaswa kufanya. Sasa sijui jicho lao linaona vipi tofauti na ninyi ambao ni wanachama na mna nafasi ya kushiriki vikao pindi ambapo kamati inakaa.
Sasa mimi hapo ndo unaposhindana na wengi. Mimi kama mzee wa mipasi milioni. Sasa unaponiambia kiongozi, mimi namlaumu kwa lipi? Wachezaji wanalipwa mishahara?
Wanalipwa?
Sasa
Hatujasikia malalamiko kama kuna watu hawalipwi pesa.
kocha aliyomleta na viwango vya quality ya hali ya juu. Ujue nikwambie kitu, mwalimu mwenye quality ya hali ya juu anao uwezo wa kumtoa mchezaji asiyojua mpira akamboresha zaidi.
Akaujua mpira.
Siko tuna kocha Milovani, Mkude, Kapombe, Ndemla, akawa Erasto Mkongo kapitia academy Erasto, kaenda mpaka Vitalo Rwanda huko.
Lasto.
Yaani unaangalia jinsi kocha tulikuwa naye, mwalimu mzuri yoyote lazima vile vipaji aviboreshe alivyovikuta, anavitia rutuba.
Alivyovikuta yani. Anaamini vijana wake na anawapa nafasi pia.
Na ndio viongozi walichofanya, wamemleta kwa kupitia mwekezaji wetu, wamemleta kocha huyu hapa mwenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo hapa mengine mimi mtu kimlalamikia kiongozi, mimi hapo sielewi sasa. Kama una chuki zako mwenyewe binafsi sawa, lakini mimi sioni kwa mimi binafsi. Kiongozi namsema kwa lipi? Umepigwa mpira wa kona pale. Au kuona mpira wa kona ule?
Tumeuona
Alioruka pale juu nani? Si mchezaji wetu? Au kuna kiongozi pale karuka ngoma ikenge nyavuni? Au golini alikokaa pale alikokaa nani?
Aisalim yule.
Kwa mimi niko tofauti na wengine. Mimi naongelea football.
Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana. Usipoweza kujicontrol vizuri unaweza hata ukagombana na kila mtu. Kwa hiyo mimi sipo hapo. Mimi ninachotaka tu nitaendelea kuwepo Simba na ni Simba. Japo najua kila mtu anaongea anavyotaka yeye. Binadamu hutaki kukataa maoni ya mwenzako. Naheshimu sana maoni ya kila mtu na mchango wake. Mwingine hataki mtukana mtu, mimi sipendi mtu napoona anapomtukana mtu. Naona kama sio fair.
Kukoseana heshima.
Sio fair. Mpira unabadilika na umekuwa. Hasa mpira wetu wa Tanzania umekuwa sana.
Sana.
Na hii napongeza sana bodi ya ligi, Almas Kasongo, Wallace Karia, kina Kidau, jinsi walivyotengeneza mpira wetu umekuwa una thamani. Na kama unavyoona timu nyingi sasa hivi sio kama zamani. Nyingi zina wadhamini. Japo kuna timu nyingi zina mdhamini mmoja. Timu nyingi zina mdhamini mmoja.
Kwenye hizo nyingi,
Kwenye hizo nyingi zina mdhamini mmoja. Umeelewa kaka? Timu nyingi zina mdhamini mmoja.
kwenye haki ya matangazo au
Timu nyingi mdhamini huyu katika ligi yetu hiyo.
ni Azam peke yake kwenye haki ya matangazo.
Sasa hii nafikiri TFF wenyewe naona wana bodi ya ligi wameona labda iwe hivyo. Sawa. Sababu hata ukiangalia uweze jua mbele ya safari itakuwaje. Unajua lazima uangalie na mbele kuna kuwaje. Kama watu baba mmoja mama mmoja siku wakikutana inakuwaje mbele ya safari. Lakini sisi Simba Sports haipashi kuyafikiria hayo. Sisi kinachotakiwa ni kumuomba Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi, tushiriki sana ibada, tutulie ile kisawasawa na imani kwa nguvu zake Mungu. Kwa nguvu zake Mungu, kwa kupitia katiba yetu tulienda kuipeleka juzi hapa Januari mpaka leo hii nafikiri mpaka itakapo mpaka mwezi wa 5 mwezi wa ngapi kama ndio serikali kiamua. Sitoshangaa mimi nikiona mwakani tukileta wachezaji wenye kuanzia bilioni 5,
Simba Sports.
bilioni 6, kwa sababu Simba tangu tumeanza sisi kuingia kwenye mfumo wetu 2018 tumeanza na bajeti ya bilioni 3.
Simba Sports.
Leo hii Simba tuna bajeti zaidi ya bilioni 20.
Maendeleo hayo.
Ndio timu kubwa hiyo. Leo hii Simba hata ukiona pale Mangungu hayupo, Twaegeni hayupo, sijui nani hayupo, timu yetu pale sasa hivi inajiendesha yenyewe, watu wanachukua mishahara kama kawaida, inakuwa taasisi kama taasisi.
Hivi
Ndio Simba Sports, na ndio timu nafikiri kwa Tanzania hii ziko timu mbili tu. Kwa Tanzania hii ziko timu hizi mbili tu.
mbili ambao ni Simba na Young Africans.
Hiyo nyingine inajijua.
Ipi sasa?
Timu ziko hizi Simba Sports ambaye hata kama viongozi wanatoka madarakani
Mbili. Uwezo upo.
upo.
Hamna haja ya bakuli wala nini.
Na nikiangalia hii timu ya pili, kwa vile timu ya pili naikwambia mimi iko tofauti na sisi.
Hii ya Jangwani.
Sisi ni timu ya wanachama.
Afu yenyewe
Hii ni timu ya mtu, ya kampuni binafsi.
sio hii ya wananchi.
Katika hizo timu, maana Tanzania unajua timu za wanachama ziko hizi ambazo zinazocheza ligi yetu ziko hizi, Coastal Union
Tatu. Simba Sports Young Africans.
na Watani. Timu tatu tu ndo ambazo ziko kwenye taasisi yoyote. Simba Sports sisi ni timu ya wanachama, lakini sasa hivi hata kama viongozi hawapo, lakini mishahara kama kawaida, kila kitu kama kawaida kwa mfumo ambao tuliojiwekea kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji.
Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. E bana, Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite, lakini yaliyopita si ndwele, mgange anayokuja na anayokuja anawapeleka mpaka Singida dhidi ya Ihefu. E bana, mmetoka kuraruliwa, mashabiki wengi ni kama desturi yao ni kususa pale wanapoona matokeo hayawaridhishi. Unawaambia nini kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu akiwa uwanja wa ugenini pale Liti?
Mimi kwanza sio shabiki tu, ni mwanachama Simba Sports.
Naam, naam.
Wazee wetu wa zamani ilikuwa ukisema Simba vibaya tu basi wanachama una. Hata kama Simba imecheza na jiwe,
Yaani ukiongea vibaya tu.
Simba umo.
Sasa waliweza kuirekebisha vipi?
Au ndo, yani ndo Simba ndio ilivyo. Wenye Simba tutawajua kipindi kama hichi.
Wana Simba kweli?
Yule mnyama Simba asilimia zake zile 75 anazohangaika na zile anazowin 25.
Ili tufanikiwe Simba Sports wote jinsi tulivyo, tukopi na kupesti kama shirika la bandari.
Linafanya nini?
Watu wapambane, wafanye kazi.
Kisawasawa.
Watu watasema maneno mengi, lakini kinachotakiwa mfanye kazi.
Mvuje jasho.
Wakopi kama bandari. Unajua bandari watu wamewasema, lakini unaona kazi wanafanya.
Mizigo inaingia,
Mizigo inaingia, wanapakua, wanafanya kila kitu shirika la bandari.
inatoka pia.
Hata hao wanaotamba kwamba sisi tunaleta mizigo, tunaleta mizigo, bila bandari wao ingekuwa hawana lolote. Yaani hii mambo magumu, lakini bandari utendaji wao wa kazi kama vile unavyoona.
Mambo yangekuwa magumu.
Utendaji wao na triangle ilikuwepo. Produce Mbossa, Mrisho Selemani Mrisho na Juma Kijavala. Utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo Simba Sports tujitahidi tuishi maisha kama tukope na kupesti kama bandari vile wanavyofanya kazi. Kila mtu afanye kazi yake inayostahiki sawa sawa. Tutafika mbali pasi na shaka aina yote.
Kama kuvuja jasho avuje jasho.
Utaki kukata tamaa. Kama kukata tamaa wangekata tamaa wa bandari, walikuwa wanasemwa sana, lakini wakasema sisi tunafanya kazi. Mrisho Selemani Mrisho, ukienda bandari Dar es Salaam unamkuta, ukienda Mtwara unamkuta, wanafanya kazi na wenzake wote kisasa. Kina Juma Kijavala usiseme hao, kama vile wanafanya kazi.
Balaa.
Kwa Simba Sports hatupashi kurudi nyuma, nguvu moja, tupambane, tuisupport timu yetu ilipo, tupo na imani kabisa ndani ya Simba Sports hakuna mtu ambaye ana timu yote Uingereza. Wako Manchester, Simba Sports, Zeganaz.
Upo we Arsenali. E bana we.
Haya Simba au Manchester wana nini huko Uingereza?
Liverpool. Maumivu tu.
Si ndio kila siku? Haya, Liverpool wakongwe hawa. Bosi wangu akina Mwamba kimewakuta nini jana?
Balaa tupu.
Si wamecheza kwa hiyo ndio football hiyo. Mimi Zeganaz ndio huyo, miaka kibao sijanyanyua kwa hapa. Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo. Kinachotakiwa sisi ni kushiriki sana ibada. Ukiwa mwana Simba Muislamu nenda sana masjidi, mwana Simba Mkristo nenda sana masjidi. Tupendane wenyewe kwa wenyewe. Tunajenga nyumba hii, haipashi kugombania fito.
Moja ya nini?
Logo yetu ni Simba, nguvu moja. Kwanza cha umuhimu, toa kwanza boriti kwenye jicho lako,
Kisha uone kibanzi.
kisha ndo toa kibanzi kwenye jicho la mwenzako.
Waweza ona vipi kibanzi kabla hujaona boliti hiyo jicho lako?
Kaka, kama kuumia, sisi tunaumia.
Simba Ulaya.
Napatoa hela yangu mfukoni kwenda kuisupport timu yangu.
Hamna aliyekulipia nauli
Hapo namwomba bosi ruksa, bwana bosi naomba nisafiri.
kwa gharama yako.
Ah, bwana wewe bwana na Simba yako, kwa vile wewe Simba nenda, siwezi kukatalia starehe, naenda. Nyumbani hapo nimewaminya kidogo.
Bajeti.
Ndio natakiwa namna hiyo kakaangu.
E bana, tusidharau bajaji, tusidharau bajaji ndege.
Anachoambia tu sana sana wakae waelewe. Slogan yetu ilikuwa ile, tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani. Ulichonacho kiendelee kukuheshimu vile vile. Wenye Simba tutajua nyakati hizi kwamba Simba ni watu gani na waliokuwa sio Simba watu gani. Kipindi hichi sasa ndio tutajua nani na nani. Na zomozomo kuzomola sunga.
E bana, ni Simba Ulaya nakwambia, kipindi hichi watajua kwamba Simba halisi ni yupi. Ni wale ambao wanatoa maoni yao wakidhani kwamba wanajenga au wale wanaolinda kutetea kile kilichopo. Ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib. Nikutakie wakati mwema.